Baba Levo, Baba Levo, Baba Levo. Kwanza congratulations kwa cheo chako umepata ndani ya Kigoma. Na kushangaa sana Baba Levo, umeenda ukanunua Jeep Wrangler. Jeep Wrangler it's one of the worst cars in the car industry. Ukasema hii ni yangu, lakini pia nimewanunulia wananchi wakati wa harusi nini. Watanzania please msichukue hiyo gari hata bure pia msichukue. Amesema atawapatia bure, nyinyi mtajiwekea mafuta. Hakuna kitu kama hiyo. Kwanza hiyo gari inakunywa mafuta sana, sawa, inakunywa mafuta mingi sana. Yeye amesema 15 15,000 Tanzania cash. 15,000 pesa ngapi Kenya? 15,000 hiyo ni pesa ndogo sana, hata 8,000 9,000 haifiki bro. Engine capacity yake ni kubwa sana. Gari kama hiyo iko na CC kubwa kama hiyo, utaekaje? Like seriously, utaekaje? Hata kama pesa zenu hazina thamani, it doesn't make sense Baba Levo bana. Yani sikushauri kwenda kuchukua hiyo gari, itakwama njiani. Wacha nikupate tena sababu nyingine kwa nini hiyo gari ni mbaya, hufai hata kuchukua kabisa, hata bure pia ukipewa hufai kuchukua. Iko na shida ya kumwaga mafuta, yani leakage of oil kwa engine. Kitu ingine ni kizungu naita death wobble, yani ile mskani yake inatetemeka kama mtu mwenye kifafa. Na hiyo shida iko miaka mingi sana since 1940 na mpaka sasa mafundi wa Jeep hawajajua vipi watasuluhisha shida kama hiyo. Watanzania, kitu yengine kuhusu hiyo gari, na hii si ya Watanzania peke yake, hii ni all over Wakenya, Uganda, mnajua, najua mnani watch guys. Shida ingine ni iko na shida ya engine na pia iko na shida ya suspension. Yaani gari ni shida tupu. Hizi gari ni za zamani, watu hata wanunui tena, watu wasishughuliki tena hizi gari, na najua mimi niko na client actually wa Jeep, so hata akinunua asiponunua it's okay, lazima niongee ukweli mimi. Sitaki mugongwe, sitaki mununue gari kutoka kwangu kisha baadaye iwe ni shida. Miezi 2 haijafika unanipigia simu, Haytham, mbona imekwama? Haytham, mbona nakesha gereji? Haytham, mbona sijui nakesha petrol station? Mimi nawaambia na mapema mjue hizi shida. Jeep Wrangler they are very expensive. Hiyo pesa umenunua hiyo, ungenunua hata kama ni ka ambulance ukabeba wagonjwa. Tuko nazo 7L, tuko nazo 9L hapa kwetu. Hata Tanzania pia niko na dealership zingine pia unaweza kuconnectia. Instead of kuchukua hiyo, ungechukua hiyo nini ka ambulance ama gari ndogo tu ya pickup ukasaidia watu watakuhama nini, ukawapatia tu wakafanya kazi zao shughuli zao ndogo ndogo kwa hiyo mji wako. Mwacheni Baba Levo na shida zake, msijiingize kwa hiyo shida.